Wenyeji Youth na Sportiff, Wenyeji Youth na Sportiff katika awamu ya mwisho hapa, fainali ya Kamukunji Peace Cup, pia inajulikana kama Tiki Taka Tournament.
Madhenge jo.
Kumbuka kwamba michuano hii imefadhiliwa na kudhaminiwa na mbunge wa Kamukunji Mheshimiwa Yusuf Hassan Abdi, ambaye wenyeji wanamjua kama mzee mchapakazi.
Ule vanilla aliangalia ile Ule vanilla aliangalia ile nduba.
Na michuano hii ilileta pamoja timu 32 za wanaume na timu 8 za wanawake.
Hapo utanidisturb kidogo hapo.
Michuano hii ilianza tarehe 5 mwezi wa Agosti na leo hii tarehe 3 tunaikamilisha. Tunakunja jamvi la kipindi hiki kwa mchuano hii. Hivyo basi leo hatujui nani kati ya Sportiff na wenyeji Youth nani ataibuka mshindi, lakini kumbuka kwamba pia asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Funga mapema. Funga mapema. Hiyo maneno ya penalty hatutaki.
Kamukunji Peace Cup ni moja kati ya michuano inayoleta wana Kamukunji na wana Nairobi pamoja. Ni michuano inayotangamanisha jamii bali si kutenganisha jamii. Ni michuano ya kudumisha udugu, ubinadamu, umtu, yani ubuntu, na pia ni moja kati ya michuano duniani ya kudumisha na kuleta umoja na uhusiano mwema baina yetu wakazi wa eneo bunge la Kamukunji. Anaenda pale katikati, anapiga mpira nje pale, unakuwa mwingi na kutoka nje. Mpira unarushwa kuelekea lango la wenyeji Youth. Anakataa kijana mrefu pale, anaweka, anaangalia aweke wapi, chenga moja safi pale. Haya, kwa mpira pale, lakini mpira madhambi pale. Haya, pia tunachukua fursa hii kuwashukuru watazamaji wapenzi wana Kamukunji.
Unaona?
Asante kwa kuacha shughuli zenu za muhimu nyumbani na kuja katika uga huu wa kihistoria, uga wa Kamukunji Grounds, ili kuweza kuwashabikia wachezaji wenu, watoto
Kigonga chini, igonge mkono, ikuwe handball. Bodi kigonga bodi ya sielewi.
Handball
wenu, wazaliwa wa hapa hapa,
serikali imetoka
Kama hiyo ball imegonga chini,
Waafrika wetu.
mkono jadi
haifai kuana.
ni wakuachwa.
Kuna ingine ule miguko chini alitoa mpaka yellow. Ball iligonga mdema hapa kwa mguu, ikamgonga mkono.
Piga shoti moja pale safi,
Tunakuwa na game ya amani na nini na
wanakinga pale, wanacheza pale kutafuta pale beki wa kupanda na kushuka.
Washapeana wanaitwa yellow card.
Haya, amechukua lakini mpira kwa mwingi unatoka nje pale, ni mpira wa
zile
Ndio
kurushwa
tena handball ya yellow
amejigongesha, aligonga mguu.
kuelekea lango la Sportiff.
ni ile kujitaka.
Anaenda pale, anakataa, weka pale pasi moja shwari.
Aliambiwa mpaka na wenzake.
Goalkeeper anasema heri lawama kuliko fidheha, anakataa katakata kwamba kazi yangu leo ni kulinda lango. Songa pale, piga shoti pale. Mpira unakuwa mwingi, unatoa nje pale.
Oya boss. Dosi.
Na ya dosi huko nyuma.
This is a tournament like no other. This is the only tournament whereby you'll see prolific skills displayed by our talented youth in Kamukunji, strategic maneuvering by our youth, and above all, high-tech goals from our youth.
Hakuna
This is the third edition of Kamukunji Peace Cup.
kuongelea kwa opponent, hiyo ni kuchochea.
Some of world-class players have been backed in this tournament. Just but to mention a few, we've got personalities like Aquino in Simba FC, courtesy of this tournament.
Niangalia reflector moja. Lakini sasa zimeisha.
Piga pale kutafuta striker, lakini goalkeeper ako gangari, anasema hapana.
Na msansi.
Zile zimehesabiwa.
Kila mtu atapigana hapa, tutatifua kivumbi kwa pamoja, na mshindi na mshindwa wote watatuzwa.
Patie. Yeye anakaa hivyo mwakwende huko. Sasa nimtolee.
Anasonga pale Jera, anaweka pasi mufti pale katikati, chenga moja, jezi nambari 9 wa Sportiff
Sorry, sorry mdomo. Simpi.
anavutwa pale na refa anasema hapana, ni mpira wa madhambi. Wanaanza haraka haraka pale, mpira unakuwa mwingi unatoka nje pale, anarusha pale kumtafuta nyota mahiri pale,
Aref.
We.
Patia huyo afunge bwana. Aende huko benchi ya kwa benchi yake.
Coach songa, coach.
napiga nje tena, bado Jera.
Songa kwa benchi yako kidogo.
Ule
Songa kwa benchi yako. Mimi nakwambia songa kwa benchi yako.
wanasema unawazuia.
Kamera hapa sana.
Angalia. Wadosi ndio wanasema unawazuia.
Mwisho. Usitete jo. Ndio coach.
Si official.
Nataka tuende wapi?
Kuna tofauti ya steward na official. Angalia, angalia.
It is only in Kamukunji where we celebrate diversity.
Tunafanana lakini majina soma nyuma. Hii ni official, official na steward.
We embrace multiple cultures,
Yaani wewe yako inakuwa ya cameraman.
multiple ethnicities.
Cameraman.
These are constituency of all Kenyan communities.
Hata hujachukua hii. Haujachukua hata hii.
We've got international citizens, global citizens in this constituency.
Haujulikanaje tulikuwa
And through sports, we unite the constituency. We bring together the community. We embrace cohesiveness. And we celebrate our diversity, regardless of different beliefs, religious beliefs, regardless of our ethnicities, regardless of our age,
napiga
Hii ngoja leo.
regardless of our culture.
mahali huko.
Ni speli na.
We are one, Kamukunji is one, and we are all
Kama last time.
Imejaa.
Kenyans.
Last time pale wako wanapumua.
Inafaa kujaa.
That is one thing Member of Parliament for this constituency stands for and promotes
Imejaa wana. Unataka ijae aje? Imejaa wana. Pale kwa posta tutaki watu.
Naenda bus stop.
in totality.
Sasa nimetoka niko job usiku.
Having the ball again, giving it to Gerard, to Suberi, a nice pass but well tackled. Another attempt to raid the opponent's goalpost bears no fruit as the defenders, aka the Beast, makes a brilliant tackle. What a shot, but off target.
Watu wananibore ni rahisi wakiwa hapa. Hiyo ukiingia hapo ndani.
Miscalculated shot by Lefty
Ukiingia hapo ndio mtu akupasia umuone.
bears no fruit at this critical moment. Haya, anasonga pale, anamtafuta Gerard. Gerard anaangalia aweke wapi, anazidiwa nguvu pale, anakuja kuondoa makosa pale, anachukua jezi 11 pale mgongoni kwa pale Ras Benu anachukua mpira lakini hapana, kidogo ameogelea kwamba
Na amezuia boli.
Unajua hizi mamawe mawe na amezuia pass bado.
mchuano huu ni kandanda na bila shaka ina sheria zake ambazo
Hiyo sasa ndio handball.
Ndio ni
sharti uweze kutilia maanani.
Lakini ile ball imegonga chini hivi ikagonga hiyo si handball.
wao kuona game ya Man na ilikuwa timu gani? Ile game mtu alishika handball na ikakuwa si handball na ni kwa pena.
Anachukua pale lefti, piga moja shwari pale, piga shoti pale the Beast, lakini piga tobo ya panya pale. Kumbuka mchuano unaoitazama sasa hivi ni baina ya Sportiff na wenyeji Youth.
Kevo,
Ya macho.
Timu hizi mbili zinapatikana katika wadi ya Shauri Moyo, eneo bunge la Kamukunji.
toka hapo.
Na leo hii katika fainali lazima tujue mbivu na bichi katika uga huu wa kihistoria, uga wa Kamukunji.
Wale watoi ball imeingia kwa maji, wale wamezubaa, ule amezubaa pale. Eh? Mwai ameingia.
Tunashukuru maball boys wetu ambao wanafanya kazi
Hiyo ball
nzito sana.
Na ile imeenda haijatoka.
Na iwapo unahitaji punchlines ama live ya kila ambacho kinatendeka hapa, pia katika mitandao yetu pale Twitter tuna Kamukunji Voice kwenye Twitter.
Kuna boli imeenda pale.
Unaweza tafuta Kamukunji Voice kwenye Twitter, Kamukunji Development kwenye Twitter, Kamukunji Voice kwenye mitandao ya Facebook, Kamukunji Voice pale YouTube.
Hiyo ni ingine wanaitoa.
Unaweza fuata yanayojiri katika uga huu leo hii. Piga pale juu, hapana, mpira wa madhambi pale kuelekea lango la Sportiff. Licha ya kwamba tutakutana uwanjani baada ya mchuano, tunapigana kombo, tunasemezana, tunatangamana na kukuza amani Kamukunji.
Amepiga boli vizuri. Amepiga boli vizuri.
Beki ya Sportiff wanaondoa mpira pale.
Kila mtu anapiga boli huko kita.
Tena discipline yake ni kali.
Kumbuka kwamba michuano hii ya Kamukunji Peace Cup leo ni awamu ya tatu,
Jamaa mkali.
awamu ya tatu,
Ikiwa ni wani pale.
Huyo agent
na nia na madhumuni ya michuano hii ilikuwa ni kudumisha amani, kudumisha utangamano, kudumisha ujirani mwema na kuleta wanakamukunji pamoja, kwamba licha ya tofauti za kidini, licha ya tofauti zetu za mitazamo mbalimbali katika siasa,
Kerago. Nani? Kerago. Oi. Oi. Usimame huko kando wewe. Chini ama uko
Sasa ni nataka kulishwa dogi.
sisi sote ni mamoja, sisi sote ni wandugu, na bila shaka mpira kama huu hutuleta pamoja na kutukumbusha kwamba Kamukunji siku zote tutaeneza amani, undugu, ushirikiano, ubinadamu,
Kuja na Yuni.
ubuntu.
Si analia anapoa maziwa.
Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kongole, heko tena heko sana kwako kwa kujitokeza muhanga kuja leo hii kushabikia timu yako, vijana wenu, vijana wa Kamukunji ambao tuwatakia mema, lakini leo hii bingwa ni moja, Simba ni moja.
Chukue jako yako.
Swali ni nani kati ya Sportiff na wenyeji youth?
Marcelo, Degi avoid hizo, jua inachoma kipa.
Mimi niliendaga home.
Avoid hizo. Jua inachoma kipa.
Nende Utawala alafu nikupigie.
Hiyo ni unnecessary hizo.
Nenda kwa Kimoshi pia na zawadi. Mwili kwaje?
Ile mchango. Mchango iko leo, mchango ni mama na watoto kuja tu.
Halo. Uko poa?
Ni mchango hiyo
Hiyo kukohoa hiyo. Niko nayo. Au unapoa kidogo kidogo? Haya, sawa.
Piga shoti moja kali pale.
Unaona Degi? Marcelo, jua inachoma kipa pale.
Wenyeji youth, wenyeji youth, wenyeji youth wametinga bao moja pale shwari, bao la pesa, bao ya wenyeji na kupachika tabasamu kwa mashabiki wao, mashabiki wa wenyeji, wazee kwa watoto wote wamemiminika uwanjani kusherekea pamoja na wachezaji wao. Nyuso zao huku zimesheheni tabasamu. Wenyeji youth bao moja, Sportiff nunge. Lakini mambo bado, mambo bado.
Mahali umekaa wewe, mahali kuwa wewe, enda ukae mahali kuwa.
Namuona nahodha wa Sportiff akisema kwamba tulia, mambo bado.
Enda ukae mahali umekaa.
Enda ukae mahali ulikuwa umekaa.
Oi.
Wewe kaa chini.
Wanakataa wana wenyeji pale, ni mpira wa madhambi unachukuliwa pale na wana Sportiff.
Kaa chini wewe, ona. Wewe.
Anachukua mpira pale haraka haraka pale, anaweka chini jazi 14. Anaenda pale Zuberu kuchanja mkwaju kwa madhambi pale kutafuta mwingine. Anakataa katakata pale wana wenyeji, anamwekea pale nani? Mpira unakuwa mwingi, anarusha pale kumtafuta Gerard. Gerard anaweka pale kwake jazi nambari 9, lakini mpira unakuwa mwingi na kutoka nje pale. Anakuja Gerard anaweka pale kumtafuta mwenzake, lakini refa anasema ngoja tulie bana, mbio ni ya nini? Haraka haraka haina baraka.
Sio ni kwa moja hapa.
Anachukua fursa hii pia kumkaribisha Chifu Famau. Asante.
Mama hapa.
Kumbuka kwamba michuano hii imedhaminiwa na Mheshimiwa Yusuf Hassan Abdi, mbunge wa hapa Kamukunji, ambaye pia anajulikana kama Chapa Kazi.
Jamaa hauna hela nini? Hii shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi? Nenda haraka haraka jamaa. Tula juu, tula juu.
Iwapo unahitaji huduma za kwanza pia angalia tenti nyekundu, kuna wana Pharma Plus ambao wana afisi pale Eastleigh katika mall ya BBS, lakini leo hii wamekuja hapa kusaidia katika huduma za kwanza, yani first aid. Wana Pharma Plus pia wako hapa.
Tola tola, hatuendi kwetu. Tunabaki hapa.
Anaenda pale kuchanja mkwaju wa kona pale, ni captain wa wenyeji youth, leta moja shwari pale, da da da, anakataa goalkeeper. Anachukua tu lakini analemewa maarifa pale. Moja pale, chenga moja safi. Anasonga pale captain. Piga shoti moja lakini la hasha. Referee anasema kwamba hapana, mpira ulikuwa umetoka nje. Anachukua pale,
Sasa mimi nyanya mababu.
Swali zote gani? Bora wewe daktari wewe.
anachukua pale kijana mmoja nyota. Refa anapuliza kipenga pale, anasema kwamba ni mpira wa madhambi kuelekea lango la Sportiff.
Kalia tu hapo, kalia hizo viatu hapo.
Kumbuka kwamba
Kalia hizo viatu zangu sijali.
bao ni 1-0, wenyeji youth wakiongoza kwa bao 1-0.
Kama nitakalia.
Piga pale ndani, goalkeeper anatafuta toll, naruka pale lakini bila mafanikio. Beki ya wenyeji FC, wenyeji youth wanautoa mpira ule unakuwa mwingi pale nje.
Uombe hivi hapo. Naomba tu. Watu wako na kazi kubwa sana ya kufanya. Watu wako na kazi kubwa sana ya kufanya kwa hii game. Wacheze kama timu. Bado wako na kona.
Hongera kongole kwa mashabiki.
Hawacha utupu everything ndio usiharibu.
Uga umejaa pomoni, ishara ya amani na upendo.
Anaacha ile ingine ni maneno, unaona? Toka soko.
Wapenzi wa soka katika eneo bunge la Kamukunji. Tunasema asanti na kuwapatia saluti pia. Ninyi ni watu wa maana sana, tunawapenda sana.
Chairman wa Kamukunji.
Kwa watoto ambao leo pia wamekuja leo, tunasema asante. Anachukua tool, anampa mwenzake pale,
Tola vikangi kichwa, si ndio? Ni rare sana vile ni rare sana.
anampa nani pale kwake Jeraha. Jeraha anatuliza mpira pale, anaweka pale kumtafuta beki wa kupanda na kushuka, chenga pale, lakini anamrudishia Jeraha. Jeraha anaangalia aweke mpira wapi, anachenga moja safi pale, pasi ya pesa pale, anampa jazi nambari 11, anachenga lakini la hasha, anachukua pale jazi namba 5, anasonga pale, lakini anasema hapana, la hasha, heri lawama kuliko fedheha. Anatoa mpira ule nje haraka haraka, anasema sukari lazima unolewe haraka iwezekanavyo.
Kijana nini wewe?
Piga pale, lakini goalkeeper anaudaka mpira ule,
Tola vikangi kichwa. Ndio mniambia aje.
anapiga shoti moja pale, goalkeeper anakataa, anasema hapana bana, ni kazini bana, ni kazi tu.
Hiyo ya kupiga.
Anachukua goalkeeper anaanza pale, lakini kijana amejeruhiwa pale,
Ni nini filimbi? Filimbi ni ya nini refa?
imo pale wa
Si amegonga.
Sasa ona.
Jana harakisha kucheza juu ya kufungwa.
Angalia tu ya shati kwa bona acheze. Filimbi ni ya nini?
Hapana, ni foul.
Sile bali amechukua bona akamdropia. Sasa kwa wapi hapa?
Ndio hiyo ni foul, hiyo kameshaza foul tayari. Hiyo kudrop hiyo amemchezea foul.
Sawa mzoefu, sawa mzoefu.
To our beloved soccer enthusiasts and fans, this is the third edition of Kamukunji Peace Cup, also known as the Tiki Taka Tournament, where we preach the gospel of love, where we preach the gospel of unity and cohesiveness in this community, where we celebrate our diversity regardless of our political beliefs, regardless of our religious beliefs, regardless of our races, ethnicities, and color. It is in this tournament where we come together, but each other but what a shot it goes. Ball is too slow, his work and his speed,
Anafanya nini? Toa huyo toli huyo.
Striker mwingine kama
so there is room for improvement.
Wewe kijana, chini.
Striker hiyo ni unatani unaenda nayo.
Kamukunji Tiki Taka tournament is one of a kind that brings all communities
Hata yeye angetani hiyo hiyo outfit yenyewe pia. Bao!
on a goal,
Gola ameingia nayo.
world-class goal,
Amepiga kona paka ndani.
and fortunately it's an own goal.
Gola ameingia nayo.
Sporting team mounted too much pressure on Wenyeji FC, and the pressure has yielded some success, leveling the scores to 1-1.
Kuna kona watoto. Hawana support zote.
Yaani ndio na kitu moja eh.
The match has just begun.
Onana amekuwa Onana huko ndani.
The game has just started.
Ha? Onana ameingia nayo
Wewe kazi
All the teams
nao.
wewe.
are zero level and on goal versus a well executed
Sema hapa hakuna kusimama, unakaa huko chini.
Una vile ni msawe wewe.
spot kick.
Wewe uko na white bwana.
Mashabiki wanasema kwamba kama si kueneza hiyo injili ya umoja, huenda wanasportifu wangekosa bao.
Niko chamba. Niko coach Jack.
Ni amani na udugu.
Mimi naitwa.
We honor the presence of the Member of Parliament who is in our midst, Honorable Yusuf Hassan Abdi.
Kama vile umeng'ara, kutoka pale chini. Enda Chapo, ndio.
Malina toka Madenge, Madenge grao, Madenge uko grao.
Piga pale ndani kumtafuta Tol. Kake anarusha kikamilifu pale. Anapiga pale kwake nani? Steve. Steve anasonga pale, anatenga hapana.
Huyu jamaa amejifungia kona.
Piga pale Tol anajaribu lakini la hasha.
Kaa chini wewe.
Wewe tukaje mmoja kwa huko.
Anaondoa pale hatari.
Mmoja weka chini.
Piga moja hedi safi pale. Hapana, ni mpira wa madhambi pale kuelekea lango la wenyeji youth. Bado maji kazidi unga hapa. Anampatia nani pale? Gerard.
Kwa jacket
Gerard anamtafuta pale striker Tol.
kama tu wewe unakuuliza.
Ana anakataa beki wa kupanda kushuka pale. Anachukua jazi nambari 18 mgongoni, anapiga pale ndani. Hapana. Zuberi anasema hapana. Anasonga pale striker nambari 9. Tunaomba wale ambao wako mbele ya jukwaa tafadhali, kwa moyo mkunjufu tunawaomba tafadhali tuketi chini, ndiposa angalau kila mtu awe na fursa ya kutazama mchuano huu, mchuano wa fainali baina ya Sportiff na wenyeji youth.
Songa na nyuma kidogo na hapo.
Anachukua Captain Zuberi, kila anashikwa pale, unakuwa ni mpira wa madhambi kuelekea lango la Sportiff.
Oya watoto.
Anaweka mpira pale chini,
Songeni nyuma, songeni nyuma wewe, nyuma line.
lefty anajaribu kuwasiliana na wenzake pale wa ugani, mwambia kwamba analeta bana mkwaju ndio huu basi.
Ah, hapana.
Rusha moja pale safi, anakataa pale, piga hedi safi, anachukua pale,
Si wanakaa tu lakini wako wamesimama.
toka tena captain patena pale, analemewa maarifa na defender huyo.
Hawa toi mimi nimewakalisha. Saa zote nawakalisha. Saa zote. Kwani tunafanya kazi gani? Bro, si mko hapa.
Watu wanakimbia ile bao inapigwa.
Jazi 7 pale, anachukua
Wamesimama tu mara
Na ile bao imepigwa.
pale midfielder, anachukua tall pasi safi ya pesa, pasi iliyoenda shule, lakini hapana, anafanya makosa pale kidogo.
moja, saa zile bao imefungwa. Lakini nimekuwa nikiwakalisha chini saa zote. Hata wapiti fiti wako sawa.
Haya, left anachenga pale, lakini hapana. Kwa lugha ya King'enge tunasema obstruction.
Tumekuwa tukikalisha watu chini mpaka sio umebeba mwingine. Eh. Na ukweli ungenikumbusha.
Guy has been obstructed.
Kwani yeye ndio kazi.
That is lefty for you.
Yes, yeye yuko job.
Huoni ya mlenga?
Yeye pia yuko kazi.
One of the most gifted soccer players in this tournament.
Eh. Ni ukweli hata umenikumbusha. Yeye pia yuko kazi.
Aende afanye kazi.
Ah, lakini tumekuwa tukiwakalisha chini.
Hata wamekaa ni maneno.
Eh, watu hata hawajakuwa wakisimama.
Just the edge, Kabila taking that foul, trying to throw a thunderbolt. Gerard battling with his captain. Captain the ball. Nice control by the Beast. What a beautiful pass. Unfortunately, the striker was offside.
Acha.
So he had to retreat for the pass.
Sasa hii anakuja ball.
Left again.
Sasa hii Sportiff ameanza kuja kwa game.
Left captain. Anachukua pale chenga moja safi, pass. Chenga ya pesa pale, anapatia mwenzake pale. Haya, anasazuka pale. Striker moja hatari pale. Anababa anakataa pale, anachukua lefti.
Mkali huyo.
Lefti.
Nani huyo?
Haya, Shekileki pale anachenga lakini hapana, anazidiwa maarifa pale na defender huyu anaangalia aweke wapi, cheza na midfielder wake pale, rusha kumtafuta Tol.
Ana contribute nzuri sana. Yeye ndo anaweza rudisha hawa kwa game vizuri.
Anasonga lakini anachukua kwa upesi mno goalkeeper huyu. Kataa hili safi pale, anasonga pale. Anakataa lakini la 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 la. Anakataa referee.
Chini chini chini.
Striker jazi nambari 8 alikuwa amejenga kibanda katika ardhi ya wenyewe. Alikuwa amejenga kibanda katika ardhi ya wenyewe.
Mchezo hapa ni wa kitikitaka, lakini kidogo alikuwa amejenga kibanda katika ardhi ya wenyewe. Kwa mashabiki kina Madenge, tunawaomba tafadhali utulivu. Tunajua kwamba nyinyi ni washabiki sugu wa klabu ya Sportiff, lakini tunaomba kwa utulivu, kwa unyenyekevu. Mchuano ni wa kueneza amani, mchuano ni wa utulivu.
Tulia wewe Madenge bana. Madenge alafu nenda kwa Wewe tulia bana, wacha bana.
Madenge, shabiki sugu, tuliza boli, tuliza boli. Asante sana. Yeah, what you can see from some of the fans like Madenge is a clear demonstration of passion that comes with football.
Mmoja wana shida.
Those are die-hard fans for Sportiff FC.
Coach, coaches, coach. We coach, coach. We coach sportiff.
Well executed pass over there.
Coach. Coaches. Niite mwambie tu kwake.
Arudi kwako Kapi.
We Kabiri kwako.
Rudi kwako.
Kabiri kwako.
Kapi rudi kwako, game imeingia.
Kabiri kwako, rudi kwako.
Game imeshika.
This tournament has brought together world-class soccer players, passionate fans, different communities, people from different religions.
Unataka kushindana na huyo jamaa nguvu huyo jamaa na akili.
Well intense.
Alafu ana nguvu bado. Akishieldio bola kuwekea mkono hivi umfiki. Tafuta tu kuitoa.
Mzae ball hiyo.
Ball hiyo ingine. Meme. Mwambie, ambia Zube, hiyo ni ufala. Alafu anampigia kelele.
Musa taking goal kick.
Anachachisha ndiye avutwe kando. Alafu watu wamemwangalia tu. Na hiyo ndio mpaka aliambia watu.
Controlled by Lefty.
Walisema ati Madenge akivuruga atumbambisha.
Mwango has committed a foul.
Tunamtoa kwanza saa hii. Hiyo kumbambisha ni baadaye, lakini tunamaliza naye hapa kwanza.
Mwango has committed a foul. Probably
Ona usisahau kurusha ball bro.
very costly for the team.
Anatafuta kwenda na ball. Hizi foul hizi. Marcelo azitoe kama azitoe.
Lefty taking his time with the ball. Lefty sending a thunderbolt. Awamu ya kwanza ya fainali imefikia tamati.
Oi, bro, hiyo ni mchezo gani tumeanza saa hii hapa?
Awamu ya kwanza
Hiyo ni mchezo gani tumeanza hapa saa hii?
ya michuano hii ya fainali imefikia tamati. Kwa mashabiki sugu kama Madenge, tunaomba utulivu jameni.